Mtumishi wa Mungu Pius Wamalwa, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Omwami afume. Kitu cha kwanza ambaye nimesema, nataka niseme siku ya leo, hii dunia wakati mwingine ukiangalia mbele ni ngumu, ukiona nyuma ni ngumu. Wakati kama hiyo, je, wewe utafanya nini? Wakati mwingine ukiangalia maneno ya historia inakusumbua, ukisikia maneno yenye watu wanasema inakusumbua, hata ushuhuda wa jamii inaweza kukusumbua. Leo nataka niongee kutoka kwa kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 34 na mstari wa 8. Biblia inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule ambaye anamtumainia yeye. Kwa hii dunia ukiona mbele ni ngumu, nyuma ni ngumu, watu wanaamuanga kuonja vitu vingi. Wengine ambao wako hapa, mambo ikiwa mbele mbaya, nyuma mbaya, watu wengine wanaamuanga kuonja nguli.
Oh, yes.
Nguli nende kamalwa nende chang'aa. Watu wengine wanaamua kuonja enjaka kwa sababu wakiona mbele ni ngumu, nyuma ni ngumu. Wengi wanaonja vitu hivyo, lakini wakati mwingine inaongeza umaskini, inafanya jamii kugawanyika na shida kuongezeka. Je, unajua baada ya pombe kwisha kwa kichwa, shida bado inakungojea. Alafu unasema nataka kwenda kutoa miss. Baada ya miss kutoka, shida haijatoka. Jambo la pili, wakati mbele ni nyuma ngumu, mbele ni ngumu, nyuma ni ngumu. Kuna wengine wanaendanga kuonja waganga, na nasikia wanaendanga pahali panaitwa Kamukuywa, yaani ni katikati ya Western, yaani iko barabara ambayo inaenda Western, inatokea Rift Valley na inaelekea upande ya Uganda. Lakini chenye mganga anafanya, ukimuonja, pesa yako atakula. Na makuku, wengine wanaonja basali. Basali wanamalizanga makuku kwa kijiji, na wakimaliza wanapanda baiskeli, lakini shida zenu wanawawachia kwa area yote, makuku na pesa ndio imeisha. Wakati unaonja waganga, kitu ambacho ninakuambia ni ya kwamba pesa yako ndio wanamaliza, lakini shida zako unabakia naye. Leo nataka kusema wakati mbele ni kubaya, nyuma ni kubaya, mimi nitamwonja Bwana. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Wakati ninaonja Bwana, kitu cha kwanza ambacho ninapata, ninapata msamaha wa dhambi. Dunia hii kila mtu ni mtenda dhambi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wengine wanatenda dhambi mchana, wengine usiku, lakini wote wametenda dhambi. Kama wangechukua TV waweke kila mtu chenye anafanya asubuhi.
saa 6 usiku, na leo kabla sijahubiri waseme angalia maisha ya huyu mama. Nataka nikuambie, ungesema si mimi, eseta ati si mimi, ni dada yangu anafanana na mimi, lakini si dada yako. Wote wametenda dhambi, na wakitenda dhambi wanapungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini habari njema ni ya kwamba ukimwonja Bwana, yeye anakusamehe dhambi zako. Je, unajua Yesu alisulubiwa na wezi wawili? Upande huu wa Yesu wa kushoto kulikuwa na mwizi, upande hii ya kulia kulikuwa na muuaji. Yule wa kwanza akamtukana Yesu, akamwambia, "Hey, Yesu unisamee. Hey, Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na uniokoe mimi pia." Nataka niwaambie, hakuna wokovu bila kutubu, hakuna wokovu bila kuomba msamaha wa dhambi zako. Wokovu sio kubadilisha makanisa. Wokovu inakuja kwa kutubu dhambi zako. Huyo alitaka kuokolewa bila wokovu. Hata mosquito ukitoa Mount Elgon bado ni mosquito, ukileta upande hii inasambaza malaria. Kuna watu wamebadilisha makanisa 6, lakini roho haijabadilika. Nataka nikuambie, ukimwonja Bwana, kitu cha kwanza yeye anakusamehe dhambi zako. Mwizi wa kwanza, yeye alitaka kuokolewa bila kutubu. Kuokolewa sio kununulia padri suti. Kuokolewa sio kwenda kutafuta pasali. Kuokolewa ni kuomba Mungu akusamehe. Onjeni muone Bwana, yeye anasamehe watu dhambi zao. Mwizi wa pili akamwambia, "Ee Yesu, unikumbuke." Na Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, hivi leo utakuwa na mimi paradiso. Hata huyu mtu hakuwahi batizwa, hata hakuwahi wekelewa mkono wa kipa imara. Yeye kabla hajaondoka alimuonja Yesu, akasema, "Ee Yesu, unikumbuke." Na Yesu akasema, leo utakuwa pamoja nami paradiso. Nataka nikusihi ndugu yangu, onja Bwana usamehewe dhambi zako. Na dhambi zako hakuna mwingine anahitaji kukuambia, unajua mwenyewe. Kuna wimbo wa Bukusu waliimba yaliera yengene. Utasema papa, utasema mwenyewe. Siku ya mwisho utasema. Fitina yako utasema. Hata kuongelea jamii, hata wengine hapo wanaongelea mbaya kuhusu hii jamii hapa, lakini utasema mwenyewe. Siku ya mwisho utasema mwenyewe. Mpaka niseme ya kwamba hata wakati unaonesha kidole jamii, unasahau vidole tatu inakuonesha. Na huyu mzee tulikuja kumzika, tulikuja kumsindikiza, lakini wakati tunamsindikiza anatutolea ushuhuda, hata wewe ni msafiri. Ukiondoka dunia hii, hatutaondoka na shamba, hautaondoka na bibi. Wasababu kama mimi ambao waliitwa Wosianju, ingawa sijawahi choma nyumba hata moja, lakini walituita wote Wosianju. Ninawaimbianga, naja na shamba yangu, naenda pane, naenda, naenda, naja na shamba yangu, naenda, naenda mbinguni kwa Baba. Na Wabukusu kama Wycliffe na Nyongesa, naja na bibi yangu, naenda, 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 acha na bibi yangu, naenda, naenda mbinguni kwa Baba. Hivi vitu yote tutaacha, lakini kitu hauwezi acha ni tikiti ya kwenda mbinguni au ya kwenda jehanamu. Na hii tikiti ya mbinguni inachukuliwa kwa wale ambao wamesamehewa dhambi zao. Kabla hujaondoka, omba msamaha. Kitu cha pili, onjeni muone Bwana yu mwema, yeye anabadilisha watu. Mimi nilipokuwa form 2 nikafunzwa kuvuta sigara, ilikuwa inaitwa SM. Tulikuwa tunaita siku hiyo sina mapenzi, SM. Hata sijui siku hizi kama hiyo sigara bado iko ama iliisha. Iliisha. Headmaster akatushika siku moja, akatupiga viboko 8 kavu, 8 nil. Aliumiza tu mwili, akuondoa tamaa ya kuvuta sigara. Ingawa tulikuwa tumepigwa mwili imeumia, lakini mdomo ikisikia harufu ya sigara inatingika tu, inataka kufuta, kwa sababu hata kiboko haibadilishi tamaa. Hata walevi wengine hata wakatuambia kula kitunguu, kula Orbit, utaacha kuvuta sigara. Lakini hata baada ya kukula Orbit ni mdomo ndio inachafuka na unanuka mbaya, lakini tamaa bado iko. Nataka niwaambie, hata ulevi, hata wizi, hata hasira. Nasikia kuko na mtu alikata kata mtu hapa juu na akaua kwa sababu ya hasira. Hasira haiwezi kumalizwa hata na police station. Hasira, wizi, fitina, hata kutembea nje usiku, wale ambao wanaitwa night commander, wakati wengine wanalala au wanakimbizana na umbwa na paka na kanyuru na wanatembea area. Nataka niwaambie, hizo vitu zote haziwezi kumalizwa na mwanadamu, lakini onja Bwana, yeye peke yake ndiye anaweza kubadilisha watu. Anabadilisha tamaa na anakufanya uwe tayari kurithi ufalme wa Mungu. Leo tumesindikiza mzee wetu Philip na anatukumbusha onja kwa hii dunia. Saa zingine umeonja vitu vingi, haujawahi kumuonja Bwana. Yeye anasamehe watu, yeye anawabadilisha. Jambo la tatu, yeye anawapa tumaini la uzima wa milele. Kila wakati tukitembea tunahitaji matumaini. Hata watu ambao wamekuwa wakiongea kuhusu jamii, wengine wamekuwa wakisema ya kwamba tumezungukwa na mambo mengi, lakini nataka kusema licha ya kwamba mmezungukwa hapa chini, kulia na kushoto, mambo yanaonekana magumu. Nataka niwaambie muangalie juu. Matumaini yetu inatoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu ni tumaini, tumaini ya mambo kubadilika, tumaini ya kuwa na ushuhuda mwema. Kila wakati onja Bwana, ukimwonja yeye, yeye ni chemichemi ya matumaini. Matumaini haiko kwa mwanadamu, matumaini iko kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho nataka kumalizia, onja, onjeni na uone ya kuwa Bwana yu mwema. Kitu cha pili, Daudi ambaye aliandika Zaburi hii alikuwa mbele yake anafukuzwa na Sauli, nyuma yake alikuwa kwa nchi ya Wafilisti, na mfalme Akishi alitaka kumuua, hata akajidanganya ya kwamba yeye ni mwendawazimu, na akaruhusu mate kuteremuka kwa uso wake hapa chini ya mdomo wake Mpaka huyu mfalme akasema inaonekana Daudi kichwa imeruka. Akasema ya nini mmeniletea mwana mwendazimu? Akasema hapana, huyu si mwendazimu, huyu ndio aliua Goliati Mfilisti kama wewe, jemedari wetu. Lakini Achishi akasema fukuza yeye, na Daudi akashuhudia, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Kitu cha pili akasema heri mtu yule ambaye anamtumainia. Kila siku kuna baraka ikiwa tutamtumainia Bwana. Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingisika, wakaa milele. Watu waliokuwa wameweka matumaini yao kwa wanasiasa wametingizwa. Watu ambao wameweka matumaini yao kwa waganga wametingizwa. Watu walioweka matumaini kwa serikali yoyote ya dunia hii wametingizwa. Lakini tukiweka matumaini yetu kwa Bwana hatutatingizwa, kwa sababu Mungu ndio yule jana, leo na hata milele. Na si jamii hii, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, weka matumaini kwa Bwana. Watu watasema mambo mengi, lakini matumaini yenu yawe kwa Bwana. Watu wataongea, wengine watawavunja moyo, wengine watasema mfanye kimila, lakini nasema weka matumaini yenu kwa Bwana, hamtatingizwa milele. Heri mtu yule, Biblia inasema heri mtu yule amtumainiaye Bwana, amwekaye Bwana kuwa kinga yake. Weka matumaini yako kwa Bwana. Mungu akiwa tumaini yako hautatingisika. Kitu cha pili, utadumu milele. Kuna kitu ambacho kinashtua watu wote. Kifo inashtua watu wote. Kwanza, jina marehemu inashtua. Na tukienda hata kwa mkutano hii, unasikia wengine wanaongea, wanasema ya kwamba wewe ni marehemu mtarajiwa. Yaani wanakushtua. Hata kama unakula kangumu yako, wanakuambia wewe ni marehemu
mtarajiwa.
Kama umenunua sofa set yako mpya, wanakuambia wewe ni marehemu. Hata siku ya harusi wanakuambia wewe ni marehemu mtarajiwa. Biblia inasema kwa kuwa imeandikwa kwa binadamu kufa siku moja, na baada ya kufa ni hukumu. Siku yako ikifika, kuna kitu ambacho kinaitwa the greatest appointment. Wengine wanafikiri the greatest appointment ni kwenda kukutana na rais wa Kenya, Daktari William Ruto. Lakini hata Ruto akikuita na wewe akuite, utaacha appointment ya Ruto na utaenda kwa hii appointment kubwa kushinda yote. Mkasa anaweza kukuita, lakini Mungu akikuita utaacha appointment ya mkasa na utaenda kwa ile appointment kubwa. Biblia inasema kwa kuwa imewekwa, kwa kuwa imeandikwa kwa binadamu kufa siku moja. Siku yako ikifika, hakuna chenye itazuia, utaenda. Saa, dakika, yeye ndiye anajua. Kifo imeshtua, kifo ni hatari. Kulikuwa na jamaa hapa alikuwa anajiita Elijah Masinde na Meme. Mama amesema wa Msambwa.
Hata walikuwa wakiimba nachile Sayuni maini, walifikiri hapo maini ni Sayuni, lakini hata ukienda saa hii maini hakuna mboga. Kulikuwa na jamaa anaitwa Elijah, kulikuwa na jamaa anaitwa Jehovah Wanyonyi. Huyu alisema ni Mungu wa dunia yote, lakini unajua alipokufa alizikwa kwa shamba pointi moja.
Kidogo tu.
Ingawa alikuwa akisema anapanga akikata dunia itaisha. Anaambia watu nikate, wanamwambia tawe papa Wanyonyi, wacha wacha usikate.
Oi.
Hivyo haikusamea Jehovah Wanyonyi, hata yeye akalala. Kuna mwingine anaitwa Yesu wa Tongareni, lakini huyo alikataa. Walisema wamsulubishe siku ya Good Friday. Akasema eseta, siwezi kukubali kusulubiwa mara ya pili. Hivyo hata ilishtua Yesu wa Tongareni. Kulikuwa na watu wakubwa dunia hii. Kulikuwa na mwingine anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Bango. Siku yake ikafika akala. Kulikuwa na hayati mzee Jomo Kenyatta, alichungwa na polisi na AP na GSU na anti-stock theft unit.
Alienda.
Siku yake ikafika akala. Hata kumekuwa na wachungaji wakubwa. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Murima Mombasa. Yeye alipokufa wafuasi wake walimweka siku 40 wakifikiri atafufuka.
Akafufuka. Oi.
Ilibidi serikali waseme azikwe. Hivyo imeshtua watu wengi. Muhammad wa Waislamu wanasema ni mtume wa mwisho. Siku yake ikafika akalala. Hata Yesu Kristo Bwana wetu siku yake ilipofika akasulubishwa kule Golgotha. Ilipofika saa 9 akalia akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasema, Bwana uwasamee watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalolitenda. Unajua, msamaha si kitu itafanyika mbinguni, ni kitu ambacho itafanyika dunia hii. Kabla hujaondoka, samehe. Nimerudia kusema ya kwamba kuko na bibi wengine ausamei bwana yako, na nani ndio anapiga busuma ama busie unga, nani ndio anasonga, wanasema kufuke ya, nani ndio anasonga ugali? Ni mama. Hata kama bwana yako amekukasirisha utasonga tu bado. Hata ukikunja uso kama kangumu, ni lazima utasonga ugali.
Utaikula.
Tena ya Wabukusu ni lazima ikue ngumu, yaani utang'ang'ana, unaongeza unga, umekasirika, lakini unaimba Bwana Yesu atakuja. Yaani unavumilia mpaka ugali ive. Omba ukiwa na haja.
Oi, Mungu.
Na ukiletea bwana yako ugali, wakati mwingi anaangalianga sura yako ama ugali. Anaangalia gani? Wanaume wengi anaangalia ugali kwanza na chinyi, anamaliza yote, na we mwenyewe roho imeumia. Na ukikataa kusamehe bibi yako, hata ukienda kwa pool mpaka saa 4 ya usiku unarudi nyumbani. Hata ukitaka kukaa na watchman, watchman anatembea.
Anasema sasa ni hatari, hatutakani kukaa na watu hapa. Mzee, watu waende nyumbani. Ukisimama kwa street baridi na kupiga, lazima urudi engo. Hata ukifika kwa gate usunguke mara 20, unamalizia kwa mlango yako. Na ukifikiri mama amelala, yeye ndio anaamuka kukuletea chakula. Kwa hii dunia, Yesu alijua akasema, Bwana uwasamee watu hawa kwa sababu hawajui lile wanalolitenda. Kwa ibada ya huyu mtumishi wa Mungu, nataka tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama vile sijasamea huyu tunakaa karibu naye. Hebu angalia kushoto na kulia yako, na nataka uangalie, hamjafuata maagizo. Hebu angalia nani amekaa kulia na kushoto yako. Angalia yeye kwa sura, hapana angalia kando, angalia yeye kwa sura. Ninaona wengine hawaangaliani, lakini angalia mwenye hapo kushoto na kulia. Nauliza yeye kama umesamehe. Nataka kusema wengine wanaishi kwa boma moja hawajasameheana. Hata watoto tunabatiza, lakini watu hawajasameheana. Kuna wengine ambaye ni majirani hawajasameheana. Leo huyu mzee Pius ametuita hapa kutukumbusha ya kwamba ni vyema tusameheane. Na mwishowe Yesu akasema na vile imekwisha, Yesu akawa amekufa. Yosefu wa Arimathea na Nikodemo aliyemwendea usiku wakaenda kwa Pilato, wakasema tupe mwili wa Yesu Kristo twende tuzike. Hata Pilato akashangaa Yesu amekufa, lakini akapeana mwili. Wakaenda kuweka kwa kaburi ambaye hakuna mtu alikuwa amelazwa. Wakaweka kwa hiyo kaburi na mwishowe wakafunika na jiwe ambaye ni wanaume peke yake walibeba. Mafarisayo na Masadukayo wakaenda kwa Pilato, wakamwambia Pilato, huyu mwongo alisema atafufuka, tupatie askari wachunge kaburi ya Yesu Kristo. Wakachunga kaburi ya Yesu Kristo. Kama injili ingekuishia hapo, hakuna kitu ningewaambia, lakini nashukuru Mungu, injili ya Yesu Kristo iliendelea. Siku ya kwanza nataka nipatie askari 100% walichunga kaburi vizuri. Siku ya pili nawapatia 101% walichunga kaburi vizuri. Siku ya tatu nataka niwaambie, Yesu akapatia shetani technical knockout ya mwisho, akachukua vifunguo vya kifo na vya mauti, yeye akafufuka, jiwe la kaburi likapiringishwa, askari wakaanguka ni kama wamekufa, na Yesu yu hai, amepaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na akasema yeyote aniaminie hata kama atakufa atakuwa hai. Weka matumaini yako kwa Bwana. Heri mtu yule amtumainiaye Bwana. Ukimtumainia Bwana utapokea msamaha wa dhambi, utapokea matumaini na utashinda kifo. Kila wakati tuweke matumaini yetu kwa Bwana. Nikienda kumalizia, napenda kusema wakati umeona mbele ni kugumu, nyuma ni kugumu, usirudi tena kuonja vitu vingine vya dunia hii. Usionje pombe, usiangalie waganga, usiangalie marafiki, usitafute hata mwanasiasa. Onja Bwana, tafuta, onja na uone Bwana. Yeye atakusamehe dhambi zako. Kitu cha pili, yeye atakubadilisha. Kitu cha tatu, atakupa matumaini kwa hali yako. Hali ambayo uko naye, ambia jirani yako, it will not remain like this forever. Sema haitabakia hivyo milele.
Kwa sababu nina matumaini. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba onja uone Bwana yu mwema. Kitu cha pili, heri mtu yule amtumainiaye Bwana. Bwana aliyeshinda dhambi na kifo, na hata tutashinda ndani yake. Mungu wa amani awafariji. Mungu wa amani awape matumaini.
Amen.
Mwonje Bwana na mumtumainie yeye. Na tuombe. Katika mikono ya milele Bwana Mungu twajikabidhi. Zidi kufariji watu wako, ukiwapa nguvu na matumaini. Uwasaidie na kuongoza. Walinde na kuwachunga Bwana Mungu, na uwe pamoja na wao. Watoto wote wa mtumishi wako Pius ambaye ulimuita kwako, wape nguvu na